Maana alikuwa nimemwalika aje kwenye sherehe hiyo aone watoto wetu. Lakini sasa kwa sababu tuweze kuendelea, akakubali kuwa mgeni rasmi. Basi naomba watoto ambao wamejiandaa kusoma risala wasome risala kwa ajili ya mgeni rasmi.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunatoa shukrani zetu kwako kwa kamati nzima ya shule, mmiliki wa shule, walimu na wafanyakazi wote wa shule hii. Tunao furaha kufikia siku hii ya leo. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ilianzishwa mwaka 2006 ikiwa ni mahafali ya 12 tangia shule kuanzishwa, tukiwa na wanafunzi 25. Kati ya wanafunzi hao wavulana 14 na wasichana 11. Wengine walihama kutokana na changamoto ya kukosa karo ya shule. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa shule hii ina jumla ya wanafunzi 152 wa darasa la awali mpaka darasa la saba. Kati ya wao wavulana 72 na wasichana ni 80. Shule yetu ina walimu 9, wanaume watano na wanawake wanne. Wafanyakazi wengine wapo 12. Ndugu mgeni rasmi, shule hii imekuwa ikifaulisha wanafunzi wote na kujiunga na kidato cha kwanza. Haya ni mafanikio makubwa ambayo shule yetu inajivunia. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya yametokana na juhudi kubwa zinazofanywa na mwakilishi wa mmiliki wa shule, wazazi, walezi wamekuwa mstari wa mbele kuona shule inasonga mbele kitaaluma. Rasmi. Pamoja na hayo, shule yetu inakubaliana na changamoto ya madeni ya ada ambayo wanajirudia rudia kila mwaka, ikiwa ni takribani deni la shilingi milioni 15, ambapo fedha hii inaathiri ulipaji wa mishahara kwa walimu na wafanyakazi wote. Endapo changamoto hii itatatuliwa, ulipaji wa mishahara kwa walimu na wafanyakazi wote utakuwa vizuri, hasa kwa mwezi wa 10, 11 na 12. Ndugu mgeni rasmi, mwakilishi wa mmiliki wa shule ametusaidia kutatua changamoto ya usafiri ambapo wanafunzi wengi walihama kutokana na kutokuwa na usafiri wa uhakika. Mwakilishi wa mmiliki wa shule amenunua gari mbili aina ya Costa na Hiace. Kwa hiyo tunaomba usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wetu. Ndugu mgeni rasmi, mwisho, kwa heshima na taadhima, tunaomba utusaidie kuchangia au kutatua tatizo letu hata kwa kupitia wahisani mbalimbali ili shule iweze kulipa walimu na wafanyakazi wote kwa wakati. Asante.
Asifiwe. Assalamu alaikum. Kwanza namfurahi huyu MC wetu amenipa hiyo utajiri kuwa miliki. Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi ni mwakilishi ya miliki tu, maana miliki ni jimbo la Tanga, jimbo Katoliki. Sina hiyo hela ya kujenga shule nzuri kama hii. Napenda kuwakaribisha kwa siku hii ya leo ambao tunawasherehekea hawa wapendwa wetu wa darasa la saba ambao wanatimiza elimu yao ya msingi, sio wanatimiza elimu, maana wanaanza elimu. Mpaka sasa walikuwa wanasambaa, sasa wataenda kutembea vizuri. Na kitu ambacho mimi nataka kuomba, tujitahidi kufanya kile ambacho tunaambiwa tuweze kufanya hiyo shule yetu iendelee kuwa nzuri zaidi. Maana wamenisifu mimi kwa ajili ya usafiri, sio mimi, ni marafiki yangu, lakini isiwe na hiyo. Nilikuwa nimeongea hata na walimu na wengine wanasema, hawa wazazi wetu wamezoea kushikwa na kubebwa. Maana kulipa ada nadhani sio ya kwangu. Tunayo wanafunzi 20 ambayo walimu wenyewe wakachagua ambao wanahitaji msaada, hawa tunawasaidia, lakini kusaidia shule nzima sitaweza mimi wala marafiki yangu. Na hiyo yote kwa sababu tukiangalia ada yetu kati ya ada ya shule zote za binafsi, za kanisa au za Uislamu, nadhani ya kwetu ni chini kuliko wengine. Maana milioni 1 kwa mwaka kwa bweni na ada kwa mwaka nzima. Naona hawa waandishi habari wanaenda kwenye hii mahafali sehemu mbalimbali, sidhani kama wamesikia ada ya mwaka 560,000. Basi naomba tufanye ile deni isibaki. Maana zaidi naomba hawa wazazi ya darasa la saba, kwa sababu mwaka jana darasa la saba wakaondoka na deni ya zaidi ya milioni 1.5. Hawapo tena, hatuwezi kuwashika tena. Hawa wengine pia, kwa sababu nataka kuwashukuru walimu wetu. Mwaka jana wakati nimepokea kuwa paroko ya parokia hii na mwakilishi wa miliki ya shule, kweli tulikuwa na changamoto kubwa ambao kama tulisema kwenye risala inaweza kurudia, kwa sababu mwezi wa nadhani 9, 10, 11, 12 hawa walimu walikuwa hawajapata mshahara, wana familia nyumbani, wana watoto nyumbani, wakavumilia. Wakati sasa tumeanza mpya, ile hela ya ada ya mwaka huu tukatumia kulipa deni yao ya nyuma. Maana yake, na kama mnajua uchumi imepanda au imeshuka, sijui niseme nini, maana bei imepanda kwa kweli ya vitu vyote. Sasa kama tumetumia ada ya mwaka huu kulipa deni ya mwaka jana, lazima mwaka huu tutakwama tena.
Baba Paroko, Father Tom, kamati ya shule, ndugu wazazi, wawakilishi wa NMB, na kwa vile aliyekuwa amelengwa kualikwa ameshaongea, nilitamani kwamba nisiongee mengi, lakini naomba niongee mambo mawili matatu. Ya kwanza niwapongeze watoto wetu ambao wanakaribia kumaliza darasa la saba. Nafikiri mwezi huu ujao mnaanza mtihani. Hongereni sana, hebu mnisalimie, tupunge mkono namna hii. Na mjue safari bado ndefu, hapo ndio mmeanza mwendo. Pili, niwapongeze wazazi ambao mmevumilia miaka 7 watoto wenu kuwa hapa na kulipa ada kwa uaminifu. Hongereni sana, mmejitoa sana kwa nguvu zote. Hongereni sana. Hata wale ambao hamjamaliza ada nawapongeza kwa sababu maisha yenyewe ni magumu. Ila naomba mmalize ada. Naomba mmalize ada, mmejitahidi sana. Kama mtoto amefika la saba na anasikia matokeo yako vizuri, wamefanya mitihani na wengi wamefaulu, kabla hata mtihani wa serikali wameshafaulu. Watoto wenu mwaka huu wanapata vyeti vya namna hii. Wakati sisi tunasoma hapa na ndugu yangu aliyevaa suti ya kijani hapo, vyeti vyetu vilikuwa vile karatasi ile ya daftari. Miaka hii hii hapa. Tena imeshasainiwa na katibu mkuu mtendaji wa wizara. Sasa nilikuwa naangalia hapa madeni ya milioni 15, milioni 1 laki 5 kila mwaka. Sasa wazazi, naomba mmalize deni. Sasa hivi katika mfumo wa serikali, cheti hiki usipoichukua ikazuiwa kwa ajili ya ada, hutapata chochote. Unaweza kwenda form 4, form 1 na kuambia leta cheti ya darasa la saba. Hata kama wakikupokea, akimaliza form 6 watahitaji, akimaliza form 4 watahitaji, akitaka kwenda JKT itahitajika. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu. Father, naomba wahamasishe hakikisha wanalipa kabla shule hawajamaliza darasa la saba. Lakini mshukuru sana Father Tom kwa kusaidia kulipa zaidi ya watoto 20 ada ya mwaka. Naomba tupigie makofi. Kwa kweli amesaidia watoto ambao pengine wasingemaliza. Lakini vile vile nikupongeze kwa ajili ya usafiri. Najua usafiri ulikuwa shida, sasa hivi mna magari mawili, nikupongeze sana kwa hii yote, ni kuboresha huduma ya elimu katika shule yenu. Mimi nawapongeza sana. Kama Taendelea kuunga mkono juhudi zako hapa shuleni. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuendelee na ratiba inayofuata.
Utaanza kwa majina yako.
Sawa. Mimi kwa majina naitwa ni Mohamed Njuga, ni mzazi wa mmoja wa watoto ambao wanahitimu shule ya St. Benedict mwaka huu. Ya, kama alivyokwisha zungumza mtangazaji kwamba kuna changamoto baadhi ambazo zinakwamisha shughuli za shule kuendelea, ikiwemo ulipaji wa ada. Ada kwa kweli imekuwa ni changamoto. Baadhi ya wazazi hawalipi kwa wakati, mpaka inafikia hatua walimu wanashindwa kulipwa mishahara yao. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwahimiza wazazi na walezi ambao wana imani kwa shule hii kwamba iweze kuendelea, iweze kutimiza majukumu yake, walimu waweze kulipwa. Ni vyema wazazi na walezi tuweze kulipa ada kwa wakati. Na ukiangalia katika hata mkoa, kiwilaya, shule hii ndo ambayo ina ada ndogo. Kwa ambao wanakaa boarding wanalipa milioni 1, kwa wale ambao wanakaa ni day wanalipa 560,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni ada ndogo sana ambao kwa mtu ambaye unaweza kuhakikisha kwamba mtoto wangu anaweza kusoma hapa mahali hapa, huwezi kushindwa kulipa ada hii kwa kweli, kwa sababu ni kiasi kidogo, tunatakiwa tulipe kwa wakati. Lakini kuna ambao sasa wanashindwa kulipa, sasa hii inakwamisha maendeleo ya shule hii. Na kuhusu swala la hata la kielimu, shule hii kwa kweli ni nzuri na jitahidi kwa sababu leo ni mahafali ya 12, lakini kila mwaka wanavyohitimu wanafunzi wa shule hii wanafaulu wote kwenda sekondari. Na hata ukiangalia kwenye nasema top 10 au zile shule 10 kiwilaya, kimkoa, hii shule kila mwaka inaingia. Kwa hiyo ni shule nzuri, ina mandhari nzuri, ina hali ya hewa nzuri ya kujifunzia, hakuna joto, ni hali ya hewa nzuri sana. Kwa hiyo kwa wazazi ambao wanatamani pia kuwaleta watoto shuleni hapa, kwa kweli waje, lakini pia swala la ada imekuwa ni kikwazo. Kwa hiyo kama unamleta mtoto wako shuleni hapa St. Benedict, ni vyema ujipange vizuri ili angalau usimkwamishe mtoto aweze kutimiza malengo yake kwenye nani kwenye.
Nini wito wako sasa kwa wazazi wenzako?
Kwa kweli kwa wito ni kama alivyokwisha zungumza na wengineo, kusimamia watoto katika malezi ili angalau wasiingie kwenye vishawishi ambavyo vitasababisha watoto hao wasiweze kuhitimu shule ya nani, elimu yao ya shule ya msingi. Kwa
Okay, majina yako tena?
Ni Mohamed Mwidini Njuga ndio majina yangu.
Mimi ni Mwalimu Romani Peter, mwalimu mkuu wa shule ya St. Benedict Pre and Primary English Medium School. Kwa ufupi tu ni kwamba shule yetu sisi ni shule binafsi, kwa maana kwamba tunategemea wazazi wachangie katika uendeshaji mzima wa taasisi yetu. Hivyo kwa sasa tunakabiliwa na changamoto kubwa sana ya wazazi kuto kulipa ada kwa wakati. Hivyo tunawasisitizia pamoja na kuwaomba wazazi wajitahidi sana kulipa ada kwa wakati, kwa maana kwamba wasipolipa ada kwa wakati, shughuli mbalimbali za shule zinakuwa zinakwama. Yani ni changamoto kubwa sana uendeshaji wa shule hizi, kwa sababu sisi kama nilivyotangulia kusema kwamba ni shule ya private au shule binafsi, kwa maana kwamba hatuna kifungu chochote ambacho kinatoka serikalini kwa ajili ya kutusapoti katika zoezi kwa mfano la kulipa mishahara ya wafanyakazi wote pamoja na shughuli zote ambazo zinafanyika kwenye taasisi hii katika kuendeleza gurudumu la maendeleo. Linahitaji sehemu kubwa sana ada hizi za wanafunzi ambazo sasa wazazi wasipolipa kwa wakati inakuwa ni vigumu sana kuendesha. Hivyo wazazi mimi nawaomba sana, endapo utajiunga na shule yetu, jitahidi kutoa ushirikiano kwa wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu shule yetu mnajua kabisa kwamba ni ya kulipia, sio shule ya serikali. Nashukuru sana.
Labda mwalimu, tuli kwenye upande wa taaluma, labda taaluma katika shule yako ipoje?
Taaluma katika shule yetu ni ipo vizuri, kwa sababu kama mimi hapa, huu ni mwaka wangu wa tatu kama mkuu wa shule, lakini kwenye miaka yote mitatu ni kwamba kila mwaka ufaulu unazidi kuongezeka, kwa maana kwamba hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amefeli kwenye mitihani ya taifa. Nikizungumzia upimaji wa kitaifa kwa darasa la 4 pamoja na huu mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi wa darasa la 7 PSLE. Kila mwaka ufaulu kwenye shule yetu unazidi kuongezeka.
Na kuna yale masomo ya kwenda tour, labda tour nayo mnaendaga mara kwa mara kwenye tour?
Kwa ufupi ni kwamba mara kwa mara hatuendi tua, na kinachotukwamisha zaidi ni wazazi, kwa sababu wazazi wakija kwenye vikao, kwanza mwamko wa kuja kwenye vikao ni mdogo sana, lakini hata wale wachache ambao wanafika tunakubaliana, tunapitisha maazimio, lakini kwenye utekelezaji inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo ndio maana inachangia kukwamisha mambo kama hayo ya kwenda kwenye tua, kwa sababu tunaendaje tua kama wazazi hawawezeshi? Inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Kwa hiyo moja kwa moja, wewe nini wito wako kwa wazazi sasa?
Mimi wito kwa wazazi ni kuwaomba wabadilike, wabadilike kwa sababu hizi ni shule binafsi, sio shule za serikali, kwamba labda kuna fungu serikali inatoa katika uendeshaji mzima wa taasisi hii.
Okay, majina yako tena?
Ni Roman Peter, mwalimu mkuu wa shule ya St Benedict.
Okay, mwalimu, Mungu akubariki.
Nashukuru sana.